Lazima yaeleweke. Kuna mambo ambayo yana maslaha na Uislamu, yana maslaha kwa mtu binafsi, yana maslaha kwa dini. Kuna mambo yana maslaha na dini, kuna mambo yana maslaha na nafsi yako. Yani Uislamu kuna mambo umeyaweka yenyewe lazima watu wafahamu. Alkulliyat alkhams zile lazima uzifahamu. Kwanza hifdhu nafsi, kuilinda nafsi. Yani nafsi yako inahitajika kulindwa, inahitajika kulindwa. Nyingine ni hifdhu dini, kuilinda dini. La kwanza kuilinda nafsi, dini inaiangalia nafsi, maslaha ya nafsi. Pili, dini yenyewe inataka kulindwa dini. Nyingine ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili, kuilinda akili. Akili inahitajika kulindwa. Sheria haikutoa nafasi ya akili itumike ovyo ovyo au iharibiwe, inatakiwa kulindwa, ndio Uislamu. Lakini hifdhul mal, kuhifadhi mali, kulinda mali. Mali inataka kulindwa, haitakiwi watu kutumia tumia ovyo, kuharibu mali na nini, haitakiwi. Mali inahitaji ulinzi. Jambo la nne hilo. Lakini la tano ni hifdhul ird. Hifdhul ird, kuhifadhi heshima. Heshima ya mtu inatakiwa kuhifadhiwa. Ndio maana inakuwa katika Uislamu dhambi kubwa kuvunja heshima ya mtu mwingine, ukamtukana, ukamsimanga, ukamsukuma, ukamwadhiri, ukamsema vibaya mbele za watu, ukajifanya mbabe. Hifdhul ird, kuhifadhi heshima ya mtu ni katika mambo makubwa katika Uislamu ambayo yana maslaha makubwa, ambayo Uislamu unahitaji kwamba lazima heshima ya mtu ilindwe, ilindwe. Ndio ukawekwa vitu kama vya namna hiyo. Wamewekwa kuua ni muharabatu nafsi. Kuua kwa mfano, tuchukulie mfano katika kuilinda nafsi, kuua maana ni kuipiga vita nafsi. Jambo hilo halitakikani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini tumesema kulinda dini, ile jambo la pili. Mtu kuritadi akatoka, alikuwa Muislamu kisha akaritadi, arridda, kutoka katika Uislamu, akatoka katika Uislamu, huko ni kupiga vita dini. Dini imesimama, wewe ni Muislamu alafu unakuja unaritadi, maana yake unaipiga vita dini, sisimame. Ndio maana kukawa kuna hadi inayomhusu mtu mwenye kuritadi. Kwanza anatakiwa atubie, akitubia amepona, asipotubia inapitishwa hadi. Kwa sababu gani? Amepiga vita dini. Nadhani nakuwa naeleweka kidogo eh?